Good morning mtu wa nguvu kutoka kokote ambako unaifuatilia AyoTV na millardayo.com. Kokote ambako uko bila shaka unatufuatilia vizuri sana kwa sababu umekuwa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo, lakini pia YouTube yetu ni Millard Ayo pia. Kwa jina hilo hilo unaweza kuzipata taarifa zote ambazo zinatufikia kila siku. Huu ni uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV ambao of course leo taarifa kubwa ambazo zimemake headlines kwenye magazeti karibia yote ni kuhusiana na kuagwa kwa miili zaidi ya 35 ambayo jana imeagwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Miili ambayo inahusisha wanafunzi zaidi ya 30, walimu wao wawili pamoja na dereva ambao walipata ajali wiki iliyopita na kupoteza maisha wakiwa kwenye shughuli za kitaaluma. Jana kidogo ilikuwa ni majonzi sana nchi nzima, hasa eneo la Arusha ambako watoto wao pamoja na walimu wao na dereva walikuwa wakiagwa rasmi, shughuli ambayo iliongozwa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa, viongozi wa madhehebu mbalimbali, lakini pia wananchi wengi ambao walifika pale kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa watoto hao. Of course ilikuwa ni simanzi kubwa sana siku ya jana, na magazeti ya leo yametoa nafasi yake kuweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na tukio hilo. Mimi ni David King, karibu tupitie taarifa zote ambazo ziko kwenye magazeti ya leo. Gazeti Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika kifo hakina huruma, umri mdogo wa watoto waliza wengi, washindwa kujizuia, waziri wa Kenya, madaktari wazungu wahudhuria kuaga miili ya wanafunzi 33, walimu pamoja na dereva wao. Lakini pia mbele ya picha hapa kuna picha ya majeneza, lakini pia kuna wanafunzi ambao wanaonyesha wakiwalilia wenzao pamoja na binti ambaye anafahamika kama alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamenusurika kwenye ajali ile. Lakini pia ukurasa mbele gazetini Nipashe limeandika TRA sasa yamdai Diamond Platnumz kodi ya shilingi milioni 400. Yanga SC iwe jua iwe mvua leo ni ushindi. Ni ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Nikipitia kiundani kidogo kwenye taarifa hii kuhusiana na hii issue ya kifo cha wanafunzi, walimu pamoja na dereva. Taarifa ikiwa inatoka Arusha inasema ilikuwa ni simanzi kila kona na mji wa Arusha ni kama ulisimama jana kwa wakazi wengi kusimamisha shughuli zao kwa ajili ya kwenda kushuhudia kuaga miili ya wanafunzi, walimu pamoja na dereva wa shule ya Luck Vincent waliokufa kwenye ajali ya gari siku ya Jumamosi. Wakazi wengi walionekana kupigwa butwaa wasiamini kinachoendelea, wengine wakilia na kuzirai waliposhuhudia milio ikiwasili katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kwa ajili ya shughuli ya kuagwa. Ndivyo ilivyokuwa mjini hapo jana wakati maelfu ya wakazi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani walipojitokeza kutoa heshima za mwisho kwa miili ya wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva wa shule hiyo waliofariki katika ajali hiyo. Baadhi ya watu waliacha shughuli zao za biashara, usafiri na kazi ili kupata nafasi ya kushiriki pamoja na wazazi, wanafunzi na walimu kuaga marehemu hao ambao walikuwa wameagwa jana. Wanafunzi hao waliofariki kwa ajali ya basi dogo la shule Jumamosi iliyopita majira ya saa 3 eneo la Marela kata ya Rotia kule wilayani Karatu, wakiwa wanaenda kufanya mitihani ya ujirani mwema na wanafunzi wenzao wa shule ya Tumaini Junior katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambako shughuli za kutoa heshima za mwisho ndiko zilikofanyika. Kulikuwa na idadi kubwa ya wananchi walioujaza uwanja huo katika viti vyote, huku wengine wakiwa wamesimama maeneo ya kukimbilia na eneo la kuchezea mpira. Taarifa zaidi iko katika gazeti hili, unaweza kuendelea kuisoma taarifa ya majonzi, simanzi, taarifa ambayo kidogo jana ilikuwa ni iliwatia watu wakati mgumu sana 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 kuweza kuifuatilia. Tukiachana na taarifa hiyo, kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili Nipashe lenyewe limeandika wabunge wataka uchunguzi tuhuma za rushwa. Baadhi ya wameitaka serikali kutoa tamko kuhusiana na uchunguzi wake wa matukio ya tuhuma za rushwa yanayoikabili shirikisho la soka TFF. Mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu wakati wa mijadala ya bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mjini Dodoma alisema migogoro mingi iliyopo kwenye soka inasababishwa na uongozi wa TFF. Kanyasu alisema TFF imekuwa ikitoa uamuzi ambao si wa haki na unalenga kuzibana baadhi ya timu na kushusha hadhi ya shirikisho hilo. Hilo ni gazeti la Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma kupitia taarifa ambazo ziko kwenye gazeti hili. Lakini pia kwenye gazeti la Mwananchi lenyewe ukurasa mbele limeandika safari ya mwisho, bado inaendelea kuzungumzia kuhusiana na Miili ya watoto ambayo ilikuwa imeagwa jana. Hapa mbele kuna picha za watoto wote ambao wamepoteza maisha, lakini pia kuna majeneza yao kwa mbele. Taarifa ikisema maelfu ya watu wafurika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuaga miili ya wanafunzi 32, walimu wawili na dereva waliofariki katika ajali ya gari iliyotokea huko Karatu. Kinana aibukia msibani Arusha, Ateta na Edward Lowassa pamoja na Mbowe. Lakini pia kwenye gazeti hili nikipitia kiundani taarifa hiyo ya Kinana, taarifa inasema katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana jana alionekana uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakati wa kuaga miili ya wanafunzi, walimu pamoja na dereva wa shule ya msingi ya Lucky Vincent waliofariki katika ajali ya gari Aprili 6. Na kilichovuta macho ya wengi ni kuonekana akizungumza na aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa. Kinana hajaonekana hadharani tangu kumalizika kwa mkutano mkuu wa CCM uliofanyika Dodoma Machi 12, na maswali yalianza kuhusu kutoonekana kwake. Rais John Magufuli alisema amemtuma India kwenda kutibiwa. Jana Kinana ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa Arusha na spika wa bunge la Afrika Mashariki alionekana mjini hapo na alitumia muda mwingi kusalimiana na watu waliokuwa wakimfuata. Kinana alifika uwanjani hapo akiwa kwenye gari la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na alipanda moja kwa moja juu jukwaa la juu, na baadaye alipata muda wa kusalimiana na mamia ya watu waliokuwa wamefurika katika uwanja huo. Wakati shughuli za kuaga miili zikiendelea, Kinana aliteta kwa dakika chache na Lowassa alikuwa ameongozana naye, lakini pia Lowassa alisikika akimuuliza Kinana kuhusu afya yake na alijibiwa na katibu mkuu wa CCM kuwa anaendelea vizuri. Wawili hao wakiendelea na mazungumzo huku wakipigwa picha. Baadaye Kinana alizungumza na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye pia alimpa pole. Alipoulizwa na waandishi wa habari habari hizi jana kuhusiana na hilo, alisema nitafute, tutazungumza wakati huo huo. Zaidi ya waombolezaji 100 walizimia katika ibada ya kuaga miili ya watoto, walimu pamoja na wanafunzi katika eneo hilo. Lakini pia picha nyingi zikawa zinaonyesha mamia ya watu wakiwa na majonzi mazito sana kwenye eneo la kuagwa kwa watoto. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5 gazeti hili Mwananchi lenyewe limeandika ajali imenikumbusha serikali kufanya mambo matatu. Hii ni taarifa ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amesema ajali ya wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent iliyotokea kwenye korongo la mto Marela wilayani Karatu na kusababisha vifo vya wanafunzi 32, walimu wawili na dereva mmoja, imekumbusha serikali kufanya mambo matatu ili kuzuia maafa hayo. Samia amesema hayo jana alipoongoza mawaziri, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mamia ya wananchi wa Arusha na mikoa jirani kuaga miili ya marehemu hao katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha waliofariki Jumamosi iliyopita wakielekea Karatu. Katika mambo hayo ambayo ameyataja ni pamoja na jambo la kwanza ni kupiga marufuku utumiaji wa vilevi na dawa za kulevya kwa madereva pindi wanapokuwa barabarani, kwani vitu hivyo vinachangia kusababisha ajali nyingi. Lakini pia jambo la pili alisema serikali itajitahidi kuweka vizuri alama za barabarani ili madereva wazizingatie. Tatu ni madereva kuhakikisha wanapakia abiria ambao wanastahili kwa gari husika na isizidishe abiria kwa tamaa za fedha. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo ziko katika gazeti hili, lakini pia kwa kiasi kikubwa taarifa zinazidi kuzungumzia kuhusiana na msiba huo ambao umetokea kule Arusha. Benki ya FBME yafilisiwa kwa utakatishaji fedha. Taarifa inasema baada ya ushahidi wa kutakatisha fedha zinazofadhili ugaidi kukamilika, benki ya FBME imefungwa rasmi kutoa huduma za fedha nchini na duniani kwa ujumla. Julai 2014, mtandao wa kudhibiti uhalifu wa masuala ya fedha FinCEN na kutoka idara ya hazina ya Marekani ulituhumu FBME kuhusisha na utoroshaji wa fedha, ufadhili wa ugaidi na kujihusisha katika vitendo viovu. Kumbukumbu zinaonyesha FinCEN pia ilieleza kwamba kulikuwa na miamala ya dola milioni 875 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.93 zilizopitishwa katika benki hizo zenye makao makuu yake nchini Tanzania katika namna yenye kutia shaka. FinCEN pia ilitoa ilani ya huduma hatua za kuchukuliwa baada ya kuitaja FBME kama taasisi ya fedha ya kigeni inayotakatisha fedha chafu kwa mujibu wa kifungu cha 311 cha USA Patriot Act pamoja na kutaka uchunguzi wa kisheria ufanyike. Hukumu ya kesi hiyo ilitolewa Aprili 14 na mahakama moja mjini Washington DC na imeagiza kufilisiwa kwa benki hiyo na wateja wote Walikuwa na amana warudishiwe fedha zao. Hukumu hiyo ilisomwa na Jaji Christopher Cooper. Pia imeagiza benki hiyo yenye matawi katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Zanzibar kurudisha dola bilioni 2.6 za Kimarekani, zaidi ya shilingi trilioni 5.72 ambazo ni amana za wateja wake ndani ya siku 90, na nakala ya hukumu hiyo imetumwa Benki Kuu ya Tanzania BOT na Benki Kuu ya Cyprus kwa hatua zaidi. Mkurugenzi wa usimamizi wa BOT Kennedy Nyoni alisema majukumu ya kuhakikisha kila mteja anapata stahiki zake yako chini ya bodi ya bima ya amana, yani DIB. Taarifa hizo pia unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti hili la gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika tutawakumbuka, bado pia simanzi zinaendelea kuandikwa kwenye magazeti ya leo. Wabunge wachangia shilingi milioni 100, mashirika ya wadau wachangia shilingi milioni 200, fedha zilizotumika hadi jana ilikuwa ni shilingi milioni 80. BOT benki ya FBME imefilisika. Hizo ni taarifa kwenye gazeti hili la Mtanzania, unaweza kuendelea kuzisoma taarifa hizi ziko kwenye gazeti hili. Gazeti la Uhuru lenye ukurasa mbele limeandika buriani, msiba wa mia mikoani Arusha, waliofariki ni 13, Kilimanjaro 14, Mbeya mmoja, Manyara ni mwanafunzi mmoja, lakini pia Tanga kuna watu wawili, Iringa ni mmoja. Huko ndiko ambako mazishi yatafanyika baada ya kuagwa rasmi jana. Rufani ya Bunda kusikilizwa wiki hii, huduma mpya ya utumaji fedha ya furahiwa. Gazeti la Uhuru limeandika katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti la Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika taifa la zizima, Arusha yasimama saa 5, ibada ya wanafunzi wa Lac Vincent. Hapa mbele kuna picha kukiwa kunaonyesha wazazi, ndugu jamaa, wanafunzi wakiwa wenye majonzi mazito sana baada ya miili ya wanafunzi 33, walimu wawili pamoja na dereva ilipokuwa ikiingizwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jana. Lakini pia benki ya filisika ni benki ya Tanzania, ni benki ya Tanzania ambayo inatoa huduma zake hapa. Taarifa kutoka BOT, Benki Kuu ya Tanzania imesimamisha shughuli zote za benki moja hapa nchini ikiwa ni pamoja na kufuta leseni yake. Lakini pia taarifa inasema Rais Zuma kuwasili kesho. Rais Jacob Zuma Afrika Kusini anazuru Tanzania kwa ajili ya ziara siku 3 ambapo atashuhudia kusainiwa kwa mikataba mitatu. Hiyo ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wa 3 limeandika taarifa hiyo. Lakini pia gazeti la Uwazi lenyewe, gazeti ni gazeti la Udaku, ile kwenye ukurasa mbele pia bado taarifa ni kuhusiana na ishu ya msiba, na kama ambavyo unaona kwenye ukurasa mbele katika picha hapo kuna taarifa hizo. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma kuna picha za wale watoto mapacha ambao wameungana kutoka mkoani Iringa huko ambako wanaeleza kwamba wanafanya mitihani ya kidato cha sita kama ambavyo wanaonekana hapo nyuma. Ni watoto ambao wameungana, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeripotiwa na magazeti kadhaa hivi karibuni pamoja na vyombo vingine vya habari kueleza kwamba watoto hawa wametangaza kwamba wako tayari kuolewa na mume mmoja. Ni jambo la kushangaza kidogo. Unaweza kuipata taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Uwazi. Lakini pia gazeti la Filamu lenye ukurasa mbele kuna picha ya Rais Donald Trump pamoja na Rais wa Korea Kaskazini Kim Il Jong ambaye anaonekana hapo mbele, na taarifa bila shaka ni kuhusiana na chokochoko ambazo zinaendelea kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Filamu lenyewe kuna picha ya Vanessa Mdee, kuna picha ya Dayna Nyange, kuna picha ya Shilole. Donald Trump pia ameonekana huko nyuma kwenye gazeti hili la Filamu, ni gazeti la Udaku. Wakati huo magazeti ya kimichezo leo, gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele limeandika kumbe ndo maana Yanga wanaringa. Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumanne, Yanga wanakutana na Kagera saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa. Na mataji kibao, Yanga ndo klabu iliyobeba mataji mengi ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ligi hiyo ianzishwa mwaka 1965 ikitoa mara 26. Lakini pia sikia alichokifanya Shabalala kwenye gazeti hili Mwanaspoti, wamekuandikia taarifa yote. Simba kila mechi wachezaji special. Noma Ronaldo kuharibu sherehe ligi ya mabingwa. Welbeck atema sumu mpya London England, taarifa inatoka kule. Welbeck huyu amewaambia Manchester United, taarifa ambazo ziko katika ukurasa wa 18 kwenye gazeti hili unaweza kuzisoma. Champions League mechi kali leo Jumanne ni Juve wanakutana na Monaco saa 3:45 usiku kwenye uwanja wa Juventus pale. Lakini pia mechi nyingine kesho Jumatano ni Madrid wanakutana na Atletico Madrid wanakutana na Real Madrid saa 3:45 pale Vicente Calderon ambako watakutana. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Messi agomea mkataba mpya Barcelona.
Kwenye taarifa kwa ufupi hapa inaonyesha kwamba Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1987 huko Rosario, Argentina. Urefu wake ni futi 5 na inchi 7. Nafasi yake ni mshambuliaji. Klabu anayochezea ni Barcelona, jezi yake ni namba 10, taifa lake ni Argentina. Kuna katuni pia hapa inasema punguza vienga, tuko kwenye msiba. Bila shaka inahusisha mechi ambazo ni zachezwa leo. Kagera na Yanga wanatakiwa kupunguza chenga kidogo, tuko kwenye msiba. Ni taarifa ambayo imewekwa kwenye staili ya katuni kwenye gazeti hili. Lakini pia gazeti la Bingwa lenye ukurasa mbele limeandika Niyonzima arejesha amani, atoa simulizi ambavyo watu wa Yanga wakisikia hawatamwacha. Kesi yaepusha aibu Msimbazi. Lakini pia Mourinho awaponda Arsenal, Klopp amkingia kifua Milner. Lakini pia nusu fainali mabingwa Ulaya Jumanne. Ni mechi ambazo nimeshazisema hizo. Lakini pia kuna mkono wa mtu Simba, taarifa katika ukurasa wa pili. Pointi 3 za Kagera ni kuhusiana na hiyo kitu. Ngolo Kante azidi kuwafunika mastaa EPL, taarifa katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Bingwa. Ukurasa nyuma Guardiola ampatano Vincent Kompany. Lakini pia Kante azidi kuwafunika mastaa EPL, Klopp amkingia kifua Milner, wamebahatisha Mourinho awaponda Arsenal. Hiyo ni kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema hawezi kuwalaumu wachezaji wake wa Manchester United kufuatia kipigo cha 2-0 dhidi ya Arsenal, akidai kwamba hawakuweza kuwataka wachezaji wacheze zaidi. Napenda viwango vya wachezaji binafsi na timu kwa ujumla, ameambia Sky Sports News wakati akizungumza nao. Lakini pia kwenye katuni hapa kibonzo kinasema mweka hazina, si tumekutuma ukusanye michango ya timu, iko wapi? Lakini pia mweka hazina anaonekana hapa anasema michango yenu nimeiacha pale Junction Bar, akiwa yuko tungi zaidi. Hili ni gazeti la Bingwa. Na magazeti ya kimichezo leo hii yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi pia usisahau kuzifuatilia kupitia kurasa zetu zote za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kufuatilia taarifa hizi na kuzipata taarifa zote mpya ambazo zinatufikia kila siku kwa kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila wakati ambapo zinakuwa zimetufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV. Endelea kubaki nasi.